Ukosefu wa vitendea kazi vya kuhudumia shehena ya mizigo katika bandari ya Tanga umetajwa kuchangia kuathiri nguvu za ushindani wa kibiashara kati ya bandari hiyo na bandari nyingine za ndani na nje ya nchi. Sababu hiyo imesababisha wafanyabiashara wengi kutumia bandari ya Dar es Salaam na Mombasa nchini Kenya katika kipindi cha Julai 2017 hadi Machi 2018. Kauli hiyo imetolewa na kaimu meneja wa bandari ya Tanga Donald Ngaire katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC.
Kingine ambacho kimetuathiri katika shehena ya kontena, mwenyekiti, ilikuwa ni vitendea kazi vinavyohudumia shehena ya kontena kutotosheleza mahitaji. Hivyo basi hiyo imekuwa ikiwa discourage wateja na wengi kwenda bandari ya Dar es Salaam ambapo pana vifaa vya kutosha, na wachache wamehamia katika bandari ya Mombasa.
Sababu nyingine ikawa ni kukosekana kwa shehena ya kutosha bandarini hapo.
Sababu ya pili, ya tatu ni, mwenyekiti, ni kukosekana kwa shehena ya kutosha. Biashara ya meli ina gharama kubwa kwa maana ya supplies ya mafuta pamoja na mishahara ya wafanyakazi. Na ili upange biashara yenye manufaa ni lazima meli ibebe mzigo wa kutosha. Na inapokosekana mzigo wa kutosha, wenye meli huwa wanachaji kitu kinaitwa dead freight. Kwa hiyo gharama za freight zinakuwa kubwa, na hivyo inafanya bandari kutokuwa ya ushindani na bandari nyingine.
Akizungumza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema serikali iko kwenye mchakato wa kuimarisha bandari ya Tanga ili kuziwezesha meli kubwa kutia nanga na kuhudumia.
Tunaposhindana na bandari ya Mombasa, mshindani wake ni Tanga, sio mshindani wake ni Dar es Salaam. Maana yake tutaweza kuservice shehena na mizigo ya nchi jirani, tutaservice shehena na mizigo ya maeneo mengine. Tunamshukuru sana Rais kwa sababu ahadi aliyoitoa kwenye uwekaji wa jiwe la msingi ya kwanza dredging, tutoke kwenye mita zilizopo twende kwenye 14 16 meters, ndio mwezi huu wanasaini mkataba ili tuweze kujua gharama zitakazotumika katika ile dredging. Kwa hiyo tukiimarisha bandari yetu hii, na imani kabisa meli zinazoenda kutua nanga pale bandari ya Mombasa zitakuja Tanga. Na sisi our debate sio debate ya Dar es Salaam Mtwara, sisi sio debate yetu. Debate yetu ni majirani hawa kuchukua mizigo ambayo itakiwa kuja kwenye bandari ya Tanga. Nadhani tukifanya hivyo hesabu yetu itakuwa imekaa vizuri.
Katika kipindi cha Julai 2017 hadi Februari 2018, bandari hiyo imehudumia shehena makontena 427,742, kiwango ambacho mamlaka hiyo inasema kimeshuka toka 843,864 mwaka 2015-2016.